Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Nikifanya kwa mapenzi yangu na mapenzi ya boxing, lakini pia mapenzi ya taifa. Kilichokuwa kinapeperushwa pale, ukiachilia mbali jina la Mwakinyo, lakini ni taifa la Tanzania. Na boxing hii ilikuwa ni inaenda kutupa heshima kuwa na mkanda wa kwanza ambao leo tunakabidhiwa hapa, mkanda huu wa ubingwa wa Afrika, ulikuwa unaenda kutetea. Kwa hiyo nilimsupport personally kwa mapenzi yangu bila ya kitu chochote, lakini bwana muungwana ameona hapana, mafanikio haya tuliyopata lazima nirudi kuja na mimi kuonyesha appreciation. Mimi nakushukuru bwana.
Sana sana.
Kushukuru sana, lakini kupongeze kwa kazi kubwa uliyofanya. Tulikaa macho wa Tanzania mpaka saa 8 kwa ajili ya kutazama pambano, na tulikuombea kila mtu kwa nafasi yake, kwa watu kwenye level za familia, marafiki, watu binafsi, taasisi zikisema tuweke maombi yetu kuhakikisha kwamba ubingwa huu tunaopata. Kwa hiyo nikupongeze sana, umefanya kazi kubwa, na support yetu sisi kama Young Africans iko siku zote. Young Africans ni taasisi ambayo imekuwa ikisaidia mambo mengi ya kijamii, ukiachilia mbali football ambayo tunaiendesha, lakini kuna mambo mengi ambayo tunafanya.
Ni rais wa kikosi cha Young Africans Engineer Hersi Said akizungumza hapo, na hii mara baada ya bondia wa kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo moja kwa moja akipeleka shukrani zake makao makuu ya Young Africans.
Kimsingi amerudisha shukrani kwa sababu alisapotiwa na akaona ipo haja ya kwenda kushukuru kwa kwenda kumuonyesha kile ambacho amefanikiwa Engineer Hersi Said na taasisi yake ya Yanga.
Yes, ndio kushukuru, ndio
Kwa hiyo amekwenda na mkanda ule ambao ameshinda, ndio ambao ameshinda na kuonyesha kwamba bwana, ulichonisapoti haukupoteza, kwa maana mafanikio yake ndio haya hapa,
WBO, Yes, hiki hapa kimekuja au kupoteza. Ngoja tumsikie hapa Hassan Mwakinyo, bondia wa kulipwa nchini Tanzania, apandi ulingoni kwa 50,000.
ambaye sasa amesema yeye ndo aliyetamka kwa kauli yake kwamba hataki kucheza pambano natoa kiduku, lakini sasa hivi anasema kwa kauli yake, kwa mdomo wake, yupo tayari, mzigo lazima uwepo.
Ndio ila hela ya maana mazao kugua kisukari baadaye si nini sitaki. Ili umejua kufanya kutetemeka kiharusi kinini? Weka hela. Hassan Mwakinyo bwana, hebu tuambie bwana, shukrani yako ambayo umeipeleka kwa uongozi wa Young Africans, hasa kwa rais wa kikosi hicho Engineer Hersi Said.
Kuja kutoa shukrani zangu za dhati, lakini pia kumkabidhi mkanda ambao nimefanikiwa kuchukua tarehe 27 Januari pale Zanzibar, WBO Africa, ambayo kwangu mimi kama mpiganaji ina maana kubwa sana katika career yangu ya boxing, lakini na yeye kama mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kuelekea katika hili jambo, na haukuwa mchango wenye kutegemea hili ambalo limekuwepo hapa leo, lakini ilikuwa ni mapenzi yangu na ubinadamu na kuona amefanya kitu cha kiungwana ambacho sio kila mtu angeweza kufanya. Kwa hivyo nimekuja kutoa shukrani zangu za dhati kwake, lakini pia kumuonyesha kwamba alichokifanya hakuwa amekipoteza, bali ni katika kutengeneza heshima, na klabu ya Young Africa ina support pia vitu vya boxing. Kwa hivyo watu wasichukulie personal sana kama Mwakinyo labda hivi, ni kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa na jitihada amefanya na anastahili kupongezwa na anahitaji msaada kusogezwa, milango iko wazi na anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwangu.
Shukran sana bondia wa kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo akizungumza hapo mara baada ya kukutana uso kwa uso na rais wa kikosi cha Young Africans Engineer Hersi Said.
Eh?
Ambacho kiko hai ni kwamba hakuna Mtanzania aliyewahi kuchezea huu mkanda tangu hii nchi imepata uhuru. Yani reality kabisa.
Sawa.
Nawashukuru Watanzania wengi kwa sababu waliweza kuwa macho usiku wote huo kusapoti kwa maombi na dua na vikafanikiwa. Kwangu mimi binafsi ni faraja kubwa sana na ni fahari ya Watanzania wote pia.
Fahari ya Tanzania kwa kweli. Sasa tushirikishe kwenye hatua inayofuata. Lazima tuitetee hii kitu ibaki hapa bwana.
Inshallah, lazima tuitetee na sio tu kubaki, lakini pia iweze kutusogeza mbele na ifungue milango kwa maboksa wengine watamani na wao kufika na wapiganie mataji makubwa kama haya.
Kabisa. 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 Na mimi nitoe wito kwa maboksa wengine. Atu Mwakinyo ni sehemu ya familia, na nitoe nafasi kwa maboksa wengine ambao wanataka kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi kama Young Africans tuko tayari kusupport.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.